Leo tumefungua rasmi mafunzo kwa vitendo kwa vijana ambao wamejiunga na programu hii ya Jenga Kesho Iliyo Bora almaarufu kama BBT. Vijana hawa 300 ni vijana ambao ni awamu ya pili katika batch ya watu vijana 500 ambao wamepangwa katika programu ya miaka miwili. Mwaka jana tulitoa vijana 200 na mwaka huu tunatoa vijana 300. Lengo la wizara ni kuhakikisha inatengeneza vijana ambao watakuwa wajasiriamali wakubwa katika tasnia ya uvuvi. Naposema katika tasnia ya uvuvi ninamaanisha katika wafugaji wa viumbe maji, katika bahari, wafugaji wa viumbe maji katika maji yetu ya katika mito, lakini pia na wakulima wa mwani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba vijana hao watakwenda kukaa kwenye ni mafunzo kwa vitendo, kwa maana ya kwamba wanaenda kukaa kwenye mashamba ya watu wanaofanya shughuli kama hizi, kujifunza kwa vitendo kitu gani kinafanyika kule, ili wakitoka kule wao waweze kukaa chini na kuandika maandiko yao yatakayowawezesha, tunaita bankable documents, zitakazowawezesha bank, hasa benki yetu ya kilimo kwa maana ya TADB, kutoa mikopo kwao ili waweze kuwa wajasiriamali wa baadaye katika tasnia ya uvuvi.
Ofisi ya Waziri Mkuu imepewa jukumu na serikali kutekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi nchini. Hii programu ina maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni eneo la mafunzo ya wanagenzi, ambayo mafunzo yote ya BBT yako ndani yake, ambayo kuna BBT uvuvi, kuna BBT mifugo, kuna BBT kilimo. Eneo la pili ni mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu wa vyuo mbalimbali ambayo inajulikana kama internship, ambayo vijana ambao wanamaliza vyuo mbalimbali wanapelekwa mahala pa kazi kujifunza. Na eneo la tatu ni eneo la kurasimisha ujuzi. Tunafahamu kuna Watanzania wengi ambao wanapata ujuzi bila kupitia vyuo mbalimbali, bila ambayo tunaita mafunzo rasmi. Hii programu nzima inagharamiwa na serikali, na kila mwaka serikali inatenga bilioni 9 kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wake wanapata ujuzi stahiki ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Mpaka tunavyosema mwaka huu wa fedha serikali ilitenga bilioni 9 na ilishatoa bilioni 5.5 kwa ajili ya kutengeneza haya mafunzo na inaendelea kutoa.
Sisi kama benki tulipata nafasi pia ya kuja kuwafundisha maandiko ya kibiashara na fursa tulizonazo katika benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo. So baada ya kutoka hapa, tunaamini kabisa miongoni mwao wanaweza wakawa ni wateja wetu, kwa sababu tayari uwezo wamejengewa, na hivyo tayari wale ambao wako tayari kufanya ujasiriamali katika sekta ya uvuvi na mifugo, sisi tunatamani waje katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili tuweze kuwasaidia kwa maana ya kuwapa sapoti ya mikopo na pengine hata mawazo ya kuendelea na mawazo yao ili waweze kukopesheka.
Natarajia kwamba ndani ya miezi 3 hiyo nitakayokuwa nimepata mafunzo haya, niko tayari kulisaidia taifa hili kwa mafunzo nitakayokuwa nimeyapata, vijana wangu walioko nyuma waweze kunufaika na mafunzo yangu nitakayokuwa nimetoka kuyapata kule.
Naahidi kwamba mafunzo haya baada ya kwenda kushiriki huko, kwamba hatutoiangusha Zanzibar, tutakuwa ni kioo cha jamii. Pia vile vile tutakuwa vijana ambao tutakaotoa elimu kwa watu, kwa vijana wengine pamoja na jamii kiujumla waliokuwa hawajapata fursa hii ya kuja kupata elimu hii.